Tabia tukufu mno. Kwenye elimu ya tafsiri za Qur'ani, haya maneno wanayaita ni pia ni jawabu qasam, yaani ni jibu la viapo vilivyopita nyuma. Kwa nini sasa Mwenyezi Mungu ameumba ameapa nuni, ameapia herufi ya nuni tulizungumza, walqalami tukasema akaapia pia kwa kalamu au kidau cha wino, wama yasturuna, na yale yanayoandikwa, na kwamba ma anta binicmati rabbika bimajnun, wewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si kichaa kwa neema aliyokupa Mola wako. Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingi. Sasa wanapokuita kwamba wewe ni mwehu, haya maneno sio kweli, kwa hiyo majibu ya kuwajibu. Na zaidi ya hayo ndio anamwambia, na wewe umeumbwa ukiwa na tabia maridhawa, tabia zako nzuri kupita kiasi. Uthibitisho mwingine wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad kwamba alikuwa ni mmoja wa viumbe waliokamilika, akmalu khalqillah, yani ndio viumbe wamekamilika katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni mwenye tabia zilizo sawa, adabu yake nzuri. Kwa hadithi nyingine ya Imamu Bukhari, yeye mwenyewe Mtume anajigamba, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenitia adabu Mola wangu, kanifunza adabu Mola wangu, na adabu ile akaifanya kuwa bora. Ndio maana yeye hata ulipomkasirisha alicheka. Wewe ukiudhiwa ufanye jambo hivi ipite. Mtu akikukorofisha na wewe una uwezo utashughulika naye. Mara nyingi mtu anakusamehe ni ameshindwa cha kufanya. Basi bwana, Mungu atanilipia. Hauna nguvu. Ukiwa na nguvu unashambulia, lakini Mtume hakuwa hivyo hata mara moja, alikuwa ni mrahimu. Tazama, safari moja yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekopa pesa au diru, wasema wengine alichokopa sio pesa. Bwana Mtume alikopa jaketi inaitwa diru. Diru ni jaketi ambayo unaivaa juu ya nguo yako ya juu kwenye kifua, lakini ya chuma, kiasi kwamba ukiwa unapigana mtu akikuchoma kisu akiingia, unahifadhika. Na ilikuwa ina seti, unapata seti inakuhifadhi kifua na tumbo, na seti nyingine inafunga kwenye kichwa. Seti inaitwa diru. Alafu Mtume akalipa. Hakuwa na tabia ya kuweka madeni, amekopa akalipa. Lakini bahati mbaya sana hakuwa na shahidi wakati analipa, na yule Myahudi akaona hii ni fursa ya kujipatia chochote, akaenda kumwambia, nipe bwana, tena msikitini watu wamejaa, wewe unajifanyaga kila siku mtu wa haki, ni mwadilifu, Nipe fedha yangu au rudisha jaketi langu. Mtume akamwambia, hapana, rajatuhu laka, kama ni lile begi unalolisema mimi nilikurudishia, sikuchukua mimi, sio tabia yangu na wote mnajua. Ah, shahidi yako nani? Kama rudisha sawa, lakini shahidi yako nani wewe? Hana shahidi Mtume, hakuwa na mtu. Akatokea mtu mmoja anaitwa Khuzaima mle msikitini, akaona lo, huyu anataka kututengua uso hapa, nataka kumdhalisha Mtume. Akasema ana shahadtu, asema mimi ni shahidi bwana, nakumbuka kabisa. Rajahu lak, alikurudishia huu mzigo bwana, wacha uhuni wewe. Yule Myahudi akafadhaika kidogo, hakujua kama kuna mtu anaweza kujitokeza akasema kwamba bwana, mimi nilikuwa shahidi. Sasa unasemaje sasa? Ulimrudishia huyu mwongo huyu, anataka kula dhulma tu. Yule Myahudi akakaa akakubali kwamba ni kweli nimerudishiwa. Akazongwa zongwa pale akaondoka zake. Lakini kwa mtume mwenyewe jambo lile likawa kama ni tukio la kushangaza kidogo. Akamuuliza, hal anta shahadta li ala hadha, wewe ulikuwa shahidi wakati narudisha hivyo vitu, ulikuwepo? Maanake mimi nilikuwa mwenyewe siku ile namtoka. Insafu yake bwana Mtume, tabia nzuri. Wewe ulikuwepo? Akasema, ya Rasulullah, usaddiquka bikhabari samai wa ukadhibuka ala hadha rajulun yahudi kadhab. Sasa ya Rasulullah, mimi nitakuamini wewe wakati unanipa habari za mbinguni. Hapo ukishuka hapo ukisema wahi umeshuka, mimi naamini si nini? Sina nini? Ana usaddiquka bi khabari samaa, ninakusadiki ukileta habari za mbinguni. Hata hapa ukisema kwamba Mungu kasema, Mtume kasema nini, mimi nakubali. Alafu huyu muhuni tu huyu ndio aliyekukataa. Haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hoja ikamkinaisha sana, ndio akasema maneno mashuhuri, akasema shahadatu Khuzaimatun shahadatu rajulain, kwamba ushahidi kwa kawaida mashahidi lazima wawe wawili, si ndio Qur'ani inasema? Wa ashhidu shahidaini min rijalikum, aya na kuna jambo la ushahidi lakini wanaume wawili. Fa in lam yakunu rajulaini farajulun wa imra'atani, kama mmeshindwa kupata mashahidi wawili wanamume, basi wawe wanawake wawili na mwanaume mmoja. Ndio sheria yetu ya ushahidi katika Uislamu, na ina shuruti zake. Nani anafaa kuwa shahidi? Sasa Mtume asema hivi, kwa hili huyu Khuzaima akitoa ushahidi yeye peke yake anabeba nafasi ya watu wawili. Shahadatu Khuzaimata shahadatu rajulaini min rijalikum, huyu Khuzaima.